Ndege za kimataifa zimerejea katika uwanja wa ndege mkuu wa Syria ulioko Damascus Jumanne hii kwa mara ya kwanza tangu waasi kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Shangwe na msisimko vilitawala katika uwanja wa ndege wa Damascus ambapo mwandishi wa AFP aliwaona abiria waliowasili kutoka Qatar wakiimba na kushangilia, huku baadhi yao wakiwa wamejifunika bendera ya uhuru yenye nyota tatu ya Syria. Leo ni mwanzo mpya, mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa Damascus Anis Falo aliiambia AFP. Tumeanza kupokea ndege za kimataifa zinazoondoka na zinazowasili, alisema, akiongeza kuwa ndege ya kwanza ilikuwa inaelekea Sharjah katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ndege ya biashara ya Qatar ya kwanza katika takriban miaka 13 ilitua Damascus mnamo saa 7 mchana. Ndege ya Syrian Airlines kuelekea Sharjah iliondoka saa 5:45 asubuhi, ikiwakilisha safari ya kwanza ya kibiashara ya kimataifa kutoka uwanja huo wa ndege tangu Disemba 8, waandishi wa AFP walisema. Bendera ya uhuru ya Syria yenye nyota tatu ambayo kwa muda mrefu imehusishwa na upinzani dhidi ya Assad na sasa imepitishwa na mamlaka mpya ilichorwa kwenye ndege hiyo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.